Es Salaam zimetakiwa kuhakikisha kuwa zinaondoa takataka zilizokusanywa katika baadhi ya mitaa ya jiji hilo katika zoezi la usafi lililofanyika Disemba 9, kumbuka nchi nzima, ambapo wananchi na taasisi waliitikia wito wa rais wa kuadhimisha siku ya uhuru kwa kufanya usafi wa mazingira. Taarifa Hamis Suleiman inafafanua zaidi.
Jumatano ya wiki hii takataka zote zilizozolewa na wananchi kutoka sehemu mbalimbali tarehe 9 mwezi wa 12 ziwe zimeondoka katika maeneo hayo, kwa maana ya kukodisha magari mengine zaidi.
Akizungumza na waandishi wa habari, mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Saidi Meck Sadiki amesema zoezi hilo limefanikiwa kutokana na wananchi wengi kuhamasika na kujitokeza kwa wingi, hali ambayo imeamsha ari mpya kwa wananchi kushiriki katika kuweka usafi mazingira. Aidha, mkuu wa mkoa amemwomba mkuu wa majeshi Jenerali Davis Mwamunyange kuendelea kusaidia magari ya kuzoa takataka katika mitaa kutokana na upungufu unazozikabili halmashauri za jiji na manispaa pamoja na yale ya kukodisha kuwa machache, huku takataka zikikadiriwa kufikia tani 20,000 zilizokusanywa katika zoezi la usafi Desemba 9 mwaka huu.
Nimewaagiza kwa sababu dampo letu tulikwisha funga taa na linafanya kazi usiku. Kuanzia sasa manispaa, makontrakta wao wa kuzoa uchafu au malori wanaoyakodisha au na malori yao wenyewe wahakikishe wanafanya kazi usiku na mchana.
Wakati huo huo, wakazi wa mtaa Kigogo Kati jijini Dar es Salaam wameziomba mamlaka ya halmashauri ya Kinondoni kuharakisha zoezi la kuondoa marundo ya taka katika mitaa hiyo kwa kuhofia magonjwa ya mlipuko pindi mvua zitakaponyesha.
Tumefanya usafi vizuri, ila kuja kuchukuliwa hizi takataka hizi kuja kuchukuliwa ndo tunachosubiri mpaka leo hii. Kuanzia tulivyofanya usafi hatujaona gari za kuja kuzichukua hizi takataka, zinakuwa kero tena.
Kwa sababu mpaka dakika hii matakataka yamejaa pale, hatujui hata tufanye nini. Tunafanya kazi katika mazingira magumu ya matakataka, kama kuna magenge, kuna vyakula hapo hapo na matakataka yamejaa. Kwa hiyo usalama wetu unakuwa ni mdogo sana kutokana na matakataka yamerundikana hapo.
Hamisi Suleiman, Channel 10, Dar es Salaam.
Naam.